Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Bwana Snura, mambo vipi dada?
Safi kaka.
Kwanza kabisa hongera sana kwa show ya leo.
Asante, nashukuru sana.
Unazungumziaje jinsi mashabiki walivyopokea show yako leo?
Mashabiki wangu mimi hawajawahi kuniangusha. Wamenipokea vizuri na nimefurahi, nawapenda sana watu wa Tabata, wametisha sana.
Na tumeona leo umeperform na katika show ya Harmonize. Unazungumziaje swala zima la Harmonize kufanya show kama hii, kualika wasanii kutoka Afrika Mashariki nzima?
Ni kitu kizuri kwa sababu kwanza anatukutanisha wasanii, kwanza tunatengeneza umoja. Lakini mashabiki wanapata burudani mbalimbali, nikimaanisha kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. Wana enjoy mashabiki wetu. Hilo ndio kubwa la kwanza, kwa sababu yote tunayafanya ili mashabiki wetu wa enjoy. Kwa hiyo alichokifanya Harmonize ni kutuleta sisi kuwapa mashabiki wetu burudani. Kama hapo kapanda mwingine, kapanda mwingine, nimepanda mimi wamepata burudani, atapanda mwingine, watapata burudani, wana enjoy wale watu. Lakini pia hata sisi kukutana na nyinyi media, kwa sababu asingetuita hapa, wewe saizi usingenihoji mimi. Lakini unanihoji kwa sababu ya Harmonize ameniita hapa. Ndio maana umeniona na unanihoji. Kwa maana unavyonihoji wewe, hata yule aliyoko nyumbani naye anapata kuniona, pengine kuna kitu unakiuliza naye alikuwa anataka kukijua, naye atakijua. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana za kufanya hivi.
Sawa sawa. Moja kati ya ngoma ambazo watu wamezipenda zaidi ni ngoma ya Bibi Ngwena. Hebu ielezee kidogo. Watu wanasema kwamba kama vile ni dongo kwa BABALEVO.
Sijawahi kufanya nyimbo yoyote kumpiga mtu dongo. Naandaa mapishi yangu kwa ajili ya mashabiki wangu wale basi.
Kwa hiyo Bibi Ngwena ilikuwa idea ilikujaje kujaje yani?
Ni idea ambayo ninayo muda mrefu. Ya, kama idea zingine tu.
Sawa sawa.
Snura, unafanya poa sana katika muziki wa Singeli na kama jina lilivyoada Malkia wa Singeli Tanzania, eh? Ni kipi ambacho umetuandalia this year Snura, tofauti na EP?
Aha. Kwanza kwa mwezi huu nimeachia ngoma ya wanawake, lakini sijaifanya katika mtindo wa singeli. Kama unavyojua wanawake ni wa aina tofauti. Kuna wadada kama wewe, kuna wamama, kuna mabibi, wote ni wanawake. Sasa kuna age ambao huwezi kuwachezesha singeli. Kwa hiyo nimeangalia mziki ambao najua wewe utacheza, bibi atacheza, mama atacheza. Ndio ambao nimeuachia. Na wimbo wangu unaitwa Wanawake Tushikane. Nimefanya kama mduara. Ehe. Lakini baada ya hiyo na singeli moja ya moto mno na ya kitofauti sana ndio itakayofuata.
Lakini pia kuelekea siku ya wanawake duniani kuna event nyingi zinaenda kutokea. Kuna Wasafi ambao wameandaa siku ya wanawake duniani Clouds pamoja na EFM. Tutakuonea wapi Snura katika event hizo zote tatu tofauti?
Siwezi kusema nitaonekana wapi kwa sababu mimi mwenyewe mpaka sasa hivi management yangu haijaniambia kwamba nitakuwa wapi bado ya.
Snura, umekutana na changamoto nyingi sana, hususan nyingine zinatoka kwa wanawake wenzio. Una ushauri gani kuhusiana na hiyo?
Mimi nashauri tu tupendane, tusaidiane, tunyanyuke kwa pamoja. Yeah. Kiukweli wanawake sasa hivi wamejitoa, wanawake ni wengi sana ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Tena ambazo zingine tulikuwa tukiziona ni za wanaume, lakini wanawake wanazifanya. Ila bado tuongeze kasi. Kwa hiyo bado tunatakiwa kupendana, kushirikiana, tusibaguane pia kwa hali. Hata awe tajiri awe dhalili, wote tushikane kwa pamoja tuweze kusonga. Mimi naamini umoja ni nguvu kama wanavyosema. Utengano ni udhaifu.
Ni miongoni mwa wahanga ambao umeshafanya kazi na Diamond Platnumz. Unamjua vizuri Diamond Platnumz toka enzi hizo mpaka sasa alipofikia. Diamond Platnumz anasema kwamba anaenda kuoa sasa na miongoni mwa wasanii wake. Ulipoisikia siku ya kwanza ulipokeaje na unaionaje kwa upande wako?
Mimi kiukweli ndo nasikia na wewe kama anaenda kuoa. Sijasikia mimi swala la ndoa. Nilisikia tu ile show yake ambayo alikuwa anafanya ya Valentine. Lakini kuhusu ndoa sijasikia.
Na kwa mfano ikitokea anaenda kumuoa msanii wake Zuchu, kwa upande wako unaionaje au unaipokeaje ukiwa kama dada?
Mimi naamini katika mapenzi hakuna dini, hakuna umri, hakuna ukabila, hakuna ubosi, hakuna ufanyakazi. Mapenzi ni vile wenyewe wanapopendana ndani ya mioyo yao na wengine hawawezi kuingilia. Ndio mapenzi yalivyo. Kwa hiyo watu ukiona wamependana, wanataka kuoana, wewe unabariki. Kwa nini ukatae? Wewe umechaguliwa. Wewe na Yesu ulipenda mwenyewe uliye naye. Basi na Yesu wote wa enjoy.
Siwezi kuizungumzia kwa sababu sina ushahidi kama amewafelisha. Sijui, sina uhakika. Kwa hiyo siwezi kuongelea.
Ushindani mkubwa sana mwanadada Shishi, tunamuona amerudi chini sasa. Nini siri ya mafanikio yako? Umempiga na kitu kizito kichwani.
Unasema?
Ushindani mkubwa sana na mwanadada Shishi. Tutegemea nini kitu kizito ulichompiga nacho, maana umeshikilia game kwa sasa. Game umeshika.
Mimi niseme nashukuru sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru mashabiki wangu kwa sababu wao ndio wanaonipokea. Nashukuru media pia kwa sababu bila nyinyi pia mashabiki wangu wasingepata kile ambacho nakiandaa. Kwa hiyo mimi nashukuru tu, kwanza namshukuru Mungu, nashukuru management yangu, nashukuru media, nashukuru mashabiki zangu wote kwa pamoja ndio wanaofanya mimi niende na watu wapokee kazi zangu.
Shishi aliutaka muende kwa bosi mshindane, lakini sasa tunamuona amerudi chini kidogo. Salamu gani ambayo unampa?
Kwa kweli mimi sina salamu zozote. Sina salamu zozote.
Neno lako katika game, maana tunamuona kama ameshindwa fulani hivi.
Siwezi kusema chochote. Sababu sielewi mipango yake, sielewi kajipanga vipi. Kila mtu ana mipango yake, unajua. Unaweza ukasema hivyo ukashangaa kesho kalipua kitu. Kila mtu ana mipango yake.
Snura, tunaona unakutana na changamoto nyingi sana na wanawake wengi sana wanatamani wawe kama wewe. Je, ni jinsi gani unavyoweza kuzikabili hizi changamoto? Kwa mfano, Shilole alikuwa anakuataki na BABALEVO pia. Je, wewe unafanyeje ili kuzi
Mimi sina dharau. Unajua kitu kikidharau hakikusumbui. Alafu watu wanasemaga nini? Mbwa ukimjua jina afanyaje? Akupi shida. Kwa hiyo watu ukishawajua hawakusumbui. Yaani mimi mtu kama BABALEVO ataongea kitu gani sasa mimi niumie? Hamna chochote atakachosema mimi nitaumia. Kwa sababu mtu ukishamjua hawezi kukuumiza. Labda wewe mwenyewe utake kuumia sasa, yani uibebe kwamba sasa ndio naumia. Mimi sina huo muda.
Imekuwa tabia ya kudhalilisha watu sasa hivi mitandaoni. Tumeona juzi kati Aristotle alimkosea kidogo mwanadada Wema Sepetu kuhusiana na hilo issue. Ukiwa kama dada, unaionaje hii tabia ya tabia kama hizi kufanyana katika mitandao ya kijamii ni sawa?
Sipendi dhihaka kwenye riziki. Hiyo ndo kauli kubwa naweza kuiongea. Hata nyinyi usimdhihaki mtu kwenye riziki. Allah ndo anayetoa. Sote tunafanya kazi. Nadhani nyie mnajua. Na kuna watu wanafanya kazi sana lakini kipato chao kidogo. Na kuna watu wanafanya kazi kidogo kipato chao kikubwa. Yaani huwezi kumdhihaki mtu kwa sababu sote tunafanya kazi, ila riziki mwisho wa siku anayetoa ni Allah. Mwenyezi Mungu ndo anatoa. Kwa hiyo usimdhihaki mtu kana kwamba labda yeye kalala tu afanye kazi, hapana.
International song kutoka kwa SNURA, tutegemee lini?
Nini?
Nyimbo ya kimataifa SNURA, singeli tunataka tuisafirishe sasa.
Mimi nadhani hili liko kwa management zaidi kwa sababu wao ndo wana mipango yao. Mimi ni mtu wa kutekeleza tu.
Tunaihamisha lakini singeli tutaisafirisha.
Ya? Singeli mbona mimi nilishaisafirisha muda mrefu tu, labda kuipush kabisa ikaenda. Asante.
SNURA, ukipata chance ya kufanya kazi na Diamond au Harmonize utafanya naye muziki wa aina gani?
Unasema?
Ukipata chance ya kufanya kazi na msanii mkubwa kama Harmonize au Diamond utafanya naye muziki wa aina gani?
Nafanya mziki wangu huu wa singeli.
Singeli sio mduara.
Yeah. Hapana, nafanya naye mziki wangu huu wa singeli.
Unaona nani atafiti zaidi katika hiyo miondoko?
Siwezi kusema nani atafiti kwa sababu bado sijafanya nao. Nitakapofanya nao ndio nitajua nani alifanya vizuri. Siwezi kuzungumza kitu ambacho hakijafanyika.
Asante sana kwa muda wako.
Haya.